Na niliona ule jamaa ule mwenye amemake decision. Si unajua ule jamaa amemake decision? Ule Kalonzo Musyoka. Ule kijana imeenda zaidi sahi. Eh? Niliona juzi rais akiwa Ukambani ameenda Mashujaa, akaambia ati wajumbe wake na MCAs wanamfuata ati msije kwa faction. Hiyo ni ujinga, sio ujinga? Mimi nauliza nyinyi watu wa Vihiga. Leo wakileta mashujaa hapa kwenu, mnakosa kuja mashujaa? Lakini mimi nashukuru Wakamba wananchi walijaa kwa kiwanja mpaka wakajaa mpaka wakakosa tiketi mpaka wakakaa chini, na walienda wakapokea mashujaa na wakapokea maendeleo. Na ndio tunataka tuwaambie hiyo watu akina Watermelon, watu wa make decision, watu kama Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali miaka 35, 35 kwake nyumbani bwana anatembea kwa fupi, ana toilet amejenga anaweza onyesha. Alafu wakati rais ameenda kwao mashujaa, bana angeenda hapo na ambia rais, hata kama tunapambana na wewe 2027, lakini nataka kwa sababu uko kwa kiti utufanyie hii na hii na hii. Nataka niambie Kalonzo, fungua Wakamba watoke kwa mnyororo ya umaskini. You must make decision. Musalia na timu hapa Western wame make decision. Leo wakikaa chini kwa meza ya serikali wanapanga Western na wanapanga Kenya. Baba Amolo Odinga amesimama mara tano akiomba kura, lakini akishindwa anakuja anatafutia watu wake maendeleo. Leo anawacha watu wake kwa serikali na wamefanya mambo mengi. Wewe Kalonzo, hata ukisimama ukuwe gavana, sidhani kama unaweza fanya kitu yoyote. Fungua Wakamba kwa minyororo ya umaskini. Wacha Wakamba wajitafutie barabara ya serikali ili wapate maji, wapate maendeleo ya nyumba, wapate hiyo vitu zingine zote Wakenya wanapata. Kwa sababu unajua kuna viongozi wengine lazima waambiwe tu kwa micro. Sasa utawafanyia nini? Mtu amekuwa waziri kwa miaka 35. Kitu alipata peke yake ni nywele iliisha, sijui nini ilimaliza.